Msanii maarufu wa Bongo Flava almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz ametangaza kuwalipia kodi watu 500 walioathirika na korona kwa miezi mitatu kila mmoja. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond ameandika ujumbe huu: Najua katika kipindi hiki cha korona mambo mengi hayajakaa sawa, hususani upande wa biashara nyingi zimeshuka na kupelekea hali ya kifedha kuyumba na mambo kuwa kidogo magumu kwa wengi wetu, ijapokuwa na mimi ni miongoni mwa wale walio ndani ya janga hili, lakini nimeona walau kidogo changu nilichonacho nitoe kusaidia kulipa kodi za nyumba kwa miezi mitatu mitatu kwa familia 500, walau kusaidia katika kipindi hiki kigumu cha kupambana na virusi hivi vya korona. Licha ya kuwa taifa moja, lakini siku zote mmekuwa familia yangu kupitia mziki wangu. Hivyo naamini shida yangu ni yenu na shida yenu ni yangu, tabasamu langu ni lenu pia. Jumatatu nitaweka utaratibu wote wa namna gani familia hizi 500 zinaweza kupata kodi hizo ya nyumba. Yes, siku ya Jumatatu ambayo ni kesho. Yes, Diamond Platnumz amesema ataweka wazi jinsi gani familia hizo zinaweza zikajipatia hizo fedha. Ikumbuke kwamba kati ya wasanii ambao wanakuja juu sana, basi msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz anatisha kiasi kikubwa. Ni juzi tu Diamond Platnumz ameagiza gari la bilioni 1, yani milioni 1,000. Ni jambo ambalo kwa watu wengine tunaweza tukawa tunalisikia tu katika vyombo vya habari, lakini Diamond Platnumz ndo hivyo, kwa namna moja au nyingine ametimiza ndoto yake ya kununua gari kali kuliko gari lingine. Diamond Platnumz ameonekana ni kati ya wasanii ambao wana moyo na mapenzi ya dhati kwa Watanzania. Yes, ukumbuke, yes, maneno yake mengi, asilimia zake nyingi Diamond Platnumz amekuwa akizizungumzia, yes, kwa mahitaji ya Watanzania. Yes, ni si jambo la mchezo, unajua kutoa kodi ya watu milioni watu 500. Sole ndugu mtazamaji, sio milioni 500, watu 500, yes, walioathirika na corona kwa miezi mitatu kila mmoja. Ni jambo ambalo sio la kawaida. Yes, ni roho fulani hivi ambayo tunasema ni roho fulani hivi ambayo Mwenyezi Mungu kampatia, na Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu ili azidi kuweza kuangalia waathirika wakubwa sana. Ukumbuke kwamba mziki wa Diamond Platnumz ni mziki ambao umeingia kwenye masikio ya Watanzania wengi, hata watoto wadogo sana mziki wa Diamond Platnumz utasikia wanaocheza. Yani ni mziki ambao, yes, kwa namna moja au namna nyingine, yes, watu wametokea kuipenda sana, lakini tunamshukuru sana kwa moyo wake huo wa kujitolea. Tunazidi kumwombea Mwenyezi Mungu azidi kujitolea, na Bongo Connect tutaendelea kukupa au tunaendelea kukunyapia story jinsi gani hizo milioni 500 zitakuwa zinagawanyika. Labda anaweza kagawa kimikoa au anaweza kagawa tu kwenye jiji la Dar es Salaam. Hizi zote ni kwa utashi wake mwenyewe mgawaji pesa. Sisi yetu macho na kukuhabarisha tu. It's me Golden Voice and you watching Bongo Connect. It's me Golden Voice once again and you are watching Bongo Connect. Thank you. Mpendwa mtazamaji, usisahau kusubscribe, kushare na comment. Yes.